Naelekea kaunti ya Busia. Madiwani katika kaunti ya Busia wamekubaliana kupunguza mishahara yao ama mshahara wao kwa kima cha takribani shilingi milioni 8.7 ili kusaidia kukabiliana na ugonjwa wa korona. Taarifa hii iliandaliwa na mwandishi wetu Robert Malala.
Hii ni baada ya mswada huo ambao uliwasilishwa kwenye bunge hilo na mwenyekiti wa kamati ya bajeti Linus Asiba kupitishwa katika bunge hilo ambalo lilihudhuriwa na wawakilishi wa wadi 17 kufuatia masharti ya kupunguza mikusanyiko ya watu. Kulingana na mwakilishi wa wodi ya Nangina John Obwogo, wameamua kuweka kando maslahi yao kwa kujinyima safari za nje pamoja na marupurupu ili kuhakikisha kwa wananchi haswa wasiokuwa na uwezo katika kaunti hiyo wanashughulikiwa kujikinga na korona.
All the 53 MCA members, we forfeited to a tune of 8.750. That means we for 8.750 million. That means we have forgone our allowances, our per diems, and our domestic and foreign travels, as directed by the President of this country, Honorable Muigai Uhuru Kenyatta. This money is directed towards, one, all our ward offices should be equipped with the masks, the sanitary towels, the sanitizers, soaps, and all other activities that will support the exercise.
Akiongea na waandishi wa habari nje ya bunge hilo, Obwogo ametoa changamoto kwa serikali ya kaunti ya Busia kupitia kwa Wizara ya Fedha kuharakisha mipango ili kuwezesha fedha hizo kusaidia kwenye vita dhidi ya korona.
We want to call upon the national government and the County Executive Officer for Finance, Honorable Faustin, to expedite the exercise with the fastest move possible so that this money comes back to the ground for us to be able to support the exercise. We have called upon all the sub-counties to form a team, and with the same, they'll have to deliberate this document at the sub-county level, appear before the committee, so that by Tuesday, every member from every sub-county will be able to represent either a yes or a no to the document.
Mwakilishi wa wodi ya Ngurai Kaskazini Grace Tata, ambaye pia ni mmoja wa wanachama wa kamati ya bajeti, amesema kwa kufikia Jumanne lijalo bajeti hiyo itakuwa tayari ili kutekeleza majukumu hayo.
Tukimaliza hii document tutapitisha on Tuesday, na niko na hakika tutapitisha kwa sababu tunataka pesa itoke ili matibabu iwe hata kwa centers ambayo imekuwa isolated kwa mashule, at least tuongeze vitanda na hata Alupe Hospital iwe na vifaa ya kutosha kama watu wa korona watapatikana.
Kwa upande wake, mwakilishi wa wodi ya Marachi Mashariki Julius Omondi Ochou amewahimiza wenyeji wa kaunti ya Busia kutilia maanani masharti yaliyowekwa na Wizara ya Afya nchini ili kurahisisha vita dhidi ya virusi vya korona.
Na inafaa hizo hela zikitoka kwa ile haraka haraka, angalau hizo manyumba zipatikane kuwa na vitanda, ziwe na ventilation ili ya kutosha, ili watu wakipatikana waweze kuwa mahali penye panafaa. So nasema tu ya kwamba hata ukiangalia pia, nashukuru pia gavana wetu wa Busia, ukiangalia ile voted zile ambazo zilikuwa za wafanyikazi wake wale ambao ni mambo ya allowances, yote imekuwa effective, imetolewa ili hizo pesa zote zikasanyikiwa ziende zifanye hiyo kazi ya corona. Na jambo la muhimu sana nasema kwamba sisi labda kama wananchi ni kufuata maagizo ile ambayo tunapatiwa na Ministry of Health. Ya kwanza ni social distance, tutumie mask na zinginezo. Na pia unaweza ona kwamba hizo hela katika zile maswali zetu tuko na changamoto, utapata kwamba hao madaktari labda hawana mask za kutosha.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante sana Robert Malala kwa taarifa hiyo kwamba madiwani hao wamekusanya fedha hadi kufika milioni 8.7 kusaidia wakazi wa kaunti ya Busia kukabiliana na virusi vya korona ama ugonjwa wa COVID-19 kama njia mojawapo ya kuhakikisha kwamba